Shalomu Watanzania wote. Jina langu ni Mchungaji Samson. Natoa onyo kutokana na maono niliyoyaona, ni muhimu niyafikishe kwa njia ya mtandao pia. Niliona kwenye maono kuhusu uchaguzi ujao. Niliona uwanja mkubwa sana ambao una urefu zaidi ya kilomita 1 na una upana zaidi ya kilomita 1. Nikaona upande wa kulia kumekaa watu waliovaa nguo za kijani mithili ya mavazi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nilipokuwa naangalia nikaona upande wa kulia wa kushoto wamejaa watu waliovaa mavazi mchanganyiko ya Chadema, ya ACT na raia wasiokuwa na mavazi ya chama. Na wote walikuwa wanalingana wingi wao. Yaani walioko upande huu waliovaa kijani, kulikuwa na watu wengine wachache humo ndani wamevaa mavazi ambayo si ya kijani, lakini walikuwa upande wa kijani, wachache sana. Ila upande huu wa kushoto kulikuwa na watu wote kama wanalingana tu, waliovaa mavazi ya Chadema, waliovaa kiraia, waliovaa mavazi ya vyama vingine, ni kama walikuwa mchanganyiko wanalingana lingana. Ila huku upande wa kulia kulikuwa kijani nyingi, lakini kuna watu wengine, yani kama mtoe hivi kabla kwenye 1000 ukaweka watu 100 waliovaa mavazi ya tofauti tofauti. Kwa hiyo kulikuwa na mchanganyiko mwingi sana ulioendelea kule eneo la pili, ambako sasa watu walivaa mavazi ambayo ni mchanganyiko mchanganyiko. Na wakati nikiona hayo, nikaona katikati ya wale watu, katikati ya wale watu, katikati ya ule uwanja, upande wa kulia kuna hao waliovaa kijani, upande wa kushoto kuna hao waliovaa mchanganyiko. Nikaona katikati ya ule uwanja kuna korongo kubwa limeanzia mwanzo wa uwanja mpaka mwisho wa uwanja, limewatenga watu walioko kulia wasiweze kuja kushoto, na limewatenga watu walioko kushoto wasiweze kwenda kulia. Maono yakaisha. Nini tofasiri yake? Tofasiri yake ni kwamba ni mgawanyiko. Ule uwanja ni nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo huo ni mgawanyiko ambao unaweza kutokea kwenye taifa hili kutokana na uchaguzi mkuu ujao. CCM mmeonekana mna nguvu, ila mlikuwa na watu wachache kati yenu ambao tofauti yake ni kwamba hao watu wachache waliokuwepo kwamba wamevaa mavazi ambayo sio ya kijani, ina maana miongoni mwenu kuna watu wachache ambao hawakubaliana baadhi ya mambo mnayoyafanya. Upande wa pili kulikuwa Chadema, vyama vingine vimechanganyikana huko na watu na raia. Ni kweli kwamba upande wa pili hawana nguvu sana, lakini pia na wenyewe wana watu wanaowakubali wengi sana. Hilo shimo maana yake ni mgawanyiko utakaotokea kiasi kwamba unaweza kutokea uhasama ambao nchi hii inaweza kujikuta inaishi kisiasa baada ya kuishi kiubinadamu. Kwa hiyo wengi mmeona mambo mengi hapo nyuma kwamba Chadema anasema tunajipanga kuzuia uchaguzi, na Makalla anasema kwamba Chadema hawezi kuzuia chochote, maana sisi tuna nguvu ya umma, hivyo hivyo tutapambana nao wanapo tutakuwepo pale, tutakuwepo, tutakuwa tunapambana. Mimi nadhani hili jambo msilifanyie mzaha, kwa sababu hii nchi sio nchi ya CCM na sio nchi ya Chadema, ni nchi ya Watanzania. Na hii nchi ni ya Mungu. Watu wote wamewekwa na Mungu wafurahie matunda ya nchi yao. Haiwezekani nyumba moja kuna baba, kuna mama, kuna watoto, alafu baba na mama wanafurahi, wanakula vizuri, wanakula vizuri, alafu watoto wale wanawaangalia tu. Watajenga kitu kibaya sana. Isiwe nchi hii wachache wananufaika, wanafurahi, wanashiba, wanakula, wanasaza, alafu wengi wanaumia. Namaanisha nini? Tusifanye vitu kwa sababu tuna uwezo au tuna nguvu. Hebu tufanye vitu kwa niaba ya Mungu Na kwa niaba ya Watanzania. Kwa hiyo ushauri wangu kwa uchaguzi ujao, please kaeni chini mzungumze mambo yaishe, vinginevyo kuna hatari. Mungu wa mbinguni awabariki, niwatakie mafanikio.